Kuna mbunge ametoka hapa saa hii.
Jina kwanza na county, alafu utumie mic mzuri ikuzoee mbunge.
Oh, mi ni mbunge Sefania Oyaro, ni voter around hapa, lakini kaunti yangu ni Kisii.
Okay, sawa.
Asante. Mbunge mwenye ametoka hapa amesema alama na mawe kupigwa miguu ndio ilimtorosha. Kwa hivyo ni uoga ilimtorosha kuenda UDA. Wacha uoga. Jambo lingine, jambo la pili, kuna yale maneno ambayo zile terms za Azimio ama ODM tunasemanga ria tialala. Unasikia mbunge wa UDA anatumia hapa, kumaanisha yeye ni damu yake iko kwa Azimio, lakini mwili ndiye ametorosha. Rudi nyumbani. Haya, jambo la tatu, sisi wengine tunaamini katika Bible. Ndugu yangu hapa anaamini katika Quran. Tunaposoma Biblia kwa kitabu cha Proverbs 29 verse 2 inasema mwenye haki akitawala watu wote hufurahi, na muovu anapokuwa mamlakani kilio kinakuanga kila kona ya dunia. Yes. Haleluya. Sasa unashindwa ndugu yetu ambaye anaelewa Biblia Kenya yote ambaye ni Mr. Ruto, mbona hajawahi soma hiyo? Kwa sababu anaonanga kilio kila mahali. Na ukiona president na serikali yote ikiwa na mkutano mahali, wanaongea mpaka wanatoa jasho na watu hawapigi makofi, elewa hiyo wamepoteza hiyo ground. Juzi wamekuwa Kakamega huku mahali ndugu anasema ati sijui Malala yako kwa ground. Niliona Mudavadi anaongea mpaka anajaribu kutoa tumbo. Hakuna makofi hata moja imetoka pale. So nashindwa ni ground gani hiyo yenye haina hata makofi yako? Hakuna ground umeshika pale. Ukiona papa hata anapotembea, anatembea hata katikati ya watu na watu hata wanafeel hata kumbeba juu, kumaanisha security ya mzee ni ya watu, ni ya watu. Jambo la nne, mimi huwa napenda kuenda kwa mashortcuts ili kusave wakati wa bunge. Jambo la tatu, maandamano, kitu kinaitwa maandamano, it is biblical. Ukiona serikali yoyote inakataa maandamano, that government is evil. Wala mumesoma historia ya Yoshua wakati wakienda Yeriko, wakasunguka, ilikuwa ni maandamano, wakasunguka, wanasunguka Yeriko na kelele, ile kelele tu ya Azimio hapa, kumaanisha Azimio ilianza wakati huo. Kwa hivyo hiyo ni Bible katikati,
Order tafadhali wabunge.
hiyo ni Bible katikati, na hiyo historia yote iko kwa Bible katikati. Mahali Ruto amesoma left, right and center na hajawahi soma hiyo, aelewe kwamba maandamano ni biblical. Na hatukuona tear gas wakati huo. Hii tear gas ya kupiga waandamanaji hii ni ya kishetani pure. Hawa watu wa shida. Kwa hivyo maandamano siku ya Wednesday tuende, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Thank you.
La mwisho, jambo la mwisho, neno la mwisho ni kwamba serikali, kwa mfano tu, wacha nitoe tu mfano. Tumewahi kuwa na cooperative hapa Imara Daima, Imara pale kwa chief. Tulikuwa members over 400 tukiwa tunachanga kila mwezi. Tukachanga, tukachanga, tukachanga mpaka tukafikisha milioni 10. Ilikuwa ni project ya kununua shamba tujengewe. Alafu waisi wawili wakainuka wakatoroka na hiyo pesa. Sasa sisi tukapaki hapa. Hao watu wakatumaliza nguvu, hata kuwafuata hatuwezi. Umewahi hata fare ya kufuata mwizi hakuna. Sasa inabidi uambie Yesu tu amfuatange. Akatuibia. Baadaye tukasikia historia kwamba amejenga nyumba Kisumu na amenunua gari. Kwa hivyo akakuwa tajiri. Huyo mtu kusema tu kweli, huyo mtu ni tajiri. Huyo mtu ni tajiri kwa sababu yeye ako pale juu kwa sababu ya wi. Kwa hivyo serikali inapoiba kura inakaa pale juu. Sasa hiyo ni serikali kweli? Yeah? Kwa sababu tuseme muovu anashindana na mwenye haki. Huyu mwenye haki anataka haki, hataki kuiba kura. Alafu unasikia kuna kabila nyingine inatokanga hapa Central inaitwa Tugeges. Sijui ilitoka nchi gani ya dunia. Inaitwa Tugeges. Unajua tuko na Wakikuyu, Waembu na Wameru. Alafu kuna kabila nyingine juzi imeingia kwa vitabu vya historia inaitwa Tugeges. Alafu unasikia hiyo katugege kanaamka kana kuuliza ati mbona na Raila asiibe? Ati mbona na Raila asiibe? Sasa kwa sababu muovu ameiba, amejenga ghorofa pale. Na wewe sasa uende kuiba ati sasa na wewe sasa kura gani tutaiba hapo? Huyu anaiba na huyu anaiba. Serikali gani itakuwa hapo? Sasa serikali yoyote ambayo inatumia njia ya ukora na uhuni na kuiba kura na inapanda inakuwa sasa inatawala juu yetu, hizo kura ndio zinakuanga laana katika nchi, na ndio sababu kilio kiko kila kona ya dunia. Ndio sababu tu 2002 mliona hiyo serikali iliingia mamlakani kwa kura ya haki na watu wote wakaridhika, dunia yote ikashangilia. Mnaona baada ya hapo ile furaha ilikuwa Kenya na watu waliinuka. Kuanzia 2013 uovu hiyo ikarudi. Kwa hivyo hii shida tunapitia saa hii ilianza 2013 tu. Kwa sababu muhuni alikuwa second in command, akaanza sasa kupanga uhuni kuanzia wakati huo. Kaanza kupanga, anaiba kona hii, anaiba kona hii, anaiba kona hii, akijua kwamba serikali huwezi kuichukua bila pesa. Alafu sasa anaenda pande hii milioni 5, milioni 20, anaenda na purchase kondoo sijui Rift Valley, anasema ni mnada. Naona kutaka kuweka watu kwa mfuko kupitia uovu. Hii kilio ilianza 2013. Wacha 20, si tunajua. Sio 2007. Mimi naongea kulingana na historia. 2007 ilikuwa ni chaos kwa sababu 2007, unaona 2007 baada ya Raila kusalimiana na mzee Kibaki wakatengeneza hiyo amani, na huyu mzee akatoa ile roho kwa sababu amepata cheo serikalini, nchi ikarudi ikaanza kubarikiwa. Lakini 2013 wezi wakaingia. Mmoja akawa sasa ni mwizi mjanja, yeye anaiba, akunywe pombe na afute bangi. Na hakuna mwizi mjanja kama asiyelewa. Mwizi mjanja. Huyu mwingine anafikiria yeye ndiye president, analewa huko State House anakivuta bangi kwa sababu yeye ni prince of the land. Amezaliwa State House na anakula State House, akalala huko. Huyu mwingine muuni anaelekea huko kila kona, ndio sababu tulimuita Tanga Tanga. Anaiba kila kona akiweka, anaiba kila kona akiweka, akijua serikali ya nchi inachukuliwa na Na wacha nikuambie ndugu yangu, kama ulikula pesa ya Ruto umelaaniwa milele. Enda rudi kanisani, rudi kanisani uombewe, utolewe hiyo mapepo katika jina la Yesu, ndio uweze kupona. Hiyo ni pesa ya laana, iliibiwa na sisi tuliibiwa. Kwa hivyo hii kilio ilianza zamani. Tuombe tu Mungu atusaidie serikali itakayokuja. Na maandamano tutaendelea, hatutawapea amani. Hawa watu hatutaki wapate amani. Serikali ya uovu haiwezi kututawala. Lazima tuandamane usiku na mchana. Enda ambia Malala Hiyo kikundi yake, maandamano ni lazima. Na mzee tutamchunga atuongoze kwa hii maandamano. Na Mungu wa mbinguni ndio naona anarushiwa marisasi 10 na impati hata moja. Wanapiga gari, tunatengeneza gari. Ingine inarudi. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki, bunge liendelee na Kenya Kwanza tafadhali. Enda pole pole ili mtupe nafasi sisi tufanye mambo yetu tukijipanga 2027. Hatutaki kuwatoa saa hii. Saa hii chenye tunataka hatuwapei amani. Amani ndio hakuna. Asanteni.
Sawa. Mpigie mbunge makofi tafadhali. Haya, mwingine. Hii iko sawa? Kuja uongee kidogo. Wacha Kingpin aongee kidogo.
Yes. Opeko, umeshangaa. Haya wanabunge oi. Kawaida mimi ni mwana Azimio tam kabisa. Nikisikia mkisema mambo ya Malala,